Wale watakao ikimbia Qur'ani, watakao iacha Qur'ani, yani waman, na wale ambaye kwamba a'rada an dhikri, watakapojiondoa ndani ya dhikri ya ukumbusho wa Qur'ani kabla ya akhera na kabla ya kaburini na kabla ya mauti yao, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, tutawaonesha maisha machungu na magumu hapa hapa duniani ndani ya uhai wao, wakiishi wao wanayaona hayo magumu na kiboko cha Mungu juu ya ardhi. Na ndiyo haya tulionayo leo. Nani anabisha leo kama dunia haina raha? Na kwa nini dunia ikose raha? Na Mwenyezi Mungu alishaahidi raha ndani ya dunia, lakini umche Mwenyezi Mungu. Sasa ndiyo Mungu akasema, waman a'rada an dhikri, wale watakaoipa mgongo Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, tutawapa maisha magumu hapa hapa duniani, waone kwa macho yao kabla ya mauti, kabla ya kaburini, kabla ya kiyama. Wakiwa hai watatembea na huo udhalilifu, kila watakachopata hakina baraka. Leo namuona tajiri anafanya biashara, jioni anahesabu pesa mpaka zinamzidi, lakini utamwangalia unaona ameshika mashavu namna hii, anaziangalia kwa huzuni. Wewe masikini ukipita pembeni ukizitizama unasema subhanallah, ningekuwa nazo hizo. Yeye aliyonazo kuokota shilingi ya kala inamshinda, alafu anaona hazitoshi, ana majonzi makali kweli, na amefunga duka anahesabu hela ziko hivi tena 10,000 10,000 zimepangana karibu mistari mitatu, lakini hana raha nazo. Kwa nini? Kashachukua riba benki ya bilioni 1 na milioni 800, na marejesho yake kila baada ya siku tatu ni milioni 200, milioni 200. Sasa hazitoshi na kurejesha ni kesho asubuhi. Kwa nini asifanye hivi? Kwa nini asifanye hivi? Hiyo ndiyo waman a'rada an dhikri, mlipoiacha Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, tuliwapeni kiboko ndani ya uhai wenu muone kwa macho. Na riba ni umasikini uliokamilika, Mtume alisema. Lakini tumedanganywa na benki za dunia, ukichukua riba unatajirika. Alikudanganya nani? Na wanawake wengi mko kwenye FINCA na SACCOS. Sasa tutasema hivi, Qur'ani unajua huwa haibembelezi. Qur'ani ni maneno yaliyo moto. Ndiyo maana Waarabu Maka waliyashindwa kuyakubali. Waarabu Maka ndio walioinua mikuki, mishale na mapanga kumfanya mtume kuwa mkimbizi Madina miaka 10. Ameongea maneno ya temperature ya juu yaliwashinda Waarabu. Waarabu wakasema tumetukanwa na mtoto wetu huyu, lazima auawe. Ndiyo Muhammad alikwenda Madina ukimbizini kwa ajili ya Qur'ani, aliiweka transparent, wazee walikasirika. Na hivi ndivyo ilivyo leo. Ukiiweka Qur'ani transparent, hata Waislamu wenyewe watakunja uso. Huyu ni nani? Mbona maneno yake makali hivi? Ndivyo Qur'ani ilivyo. Qur'ani haipoi. Tangu ilishuka mpaka mtume anaondoka sasa ni miaka 1440. Qur'ani temperature yake iko digrii 99.9 bilioni, haipoi na haijamwagiwa maji. Sasa lazima uikubali. Sasa ndiyo Mungu anasema tena hiyo, fa inna lahu ma'ishatan dhanka ya dunia, hapo ni duniani. Akhera Mungu anasema wanahshuruhu yaumal qiyamati ama, tutawafufueni vipofu siku ya Kiyama. Binadamu atauliza bila aibu, qala rabbi lima hashartani ama wa qad kuntu basira, Mwenyezi Mungu, kwa nini umenifufua kipofu na mimi nilikuwa ninaona? Mungu anamwambia qala kadhalika atatika ayatuna fanasitaha, hivyo hivyo tulileta aya zetu duniani ukazisahau. Wakadhalika lyauma tunsa, na leo lazima tukusahau kama walivyopuuza aya zetu duniani. Sasa tuulizane, upofu wa kiyama usiufananishe na upofu wa Shinyanga. Turudi kwenye upofu wa kiyama na upofu wa Shinyanga. Ule upofu wa kiyama, Mungu anasema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, marafiki na marafiki watakimbiana.
Mungu anasema idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqtiha kadhiba khafidhu rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa busatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Siku ya tokeo la kiyama litakalotokea, Allah anasema laisa liwaqtiha kadhiba, kutokea tokeo hilo sio uongo. Khafidhu rafia, litawatukuza wazuri, litawafedhehesha wabaya. Idha rujjatil ardhu rajja, tutakapoitingisha na kuitetemesha ardhi, mtetemeko mmoja tu. Wabusatil jibalu basa, milima itasambaa, itakuwa kama unga wa ngano hewani na wala hautaiona mahali imeangukia. Sasa nataka nikuulize, alafu Mtume anasema mama mwenye mimba siku hiyo atakimbia na mimba itatoka na asitake kujua ni nini kimetoka tumboni, yeye na safari. Hebu niambie, alafu kwenye hali kama hiyo, alafu wewe unatoka kipofu, wakishikia Shinyanga fimbo anakuwa nani siku hiyo? Tuelewane tu, siku ambaye mama mwenye mimba, mimba itatoka huku anakimbia na hataki kujua kama kuna mimba imemtoka yeye. Ya Rabbi nafsi, siku ya Kiyama, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Wewe unafikiri ni mchezo? Sasa tunarudi pale, wanahshuruhu yauma alqiyamati ama. Umetoka kipofu kaburini, ni nani atakushikia fimbo akuoneshe njia? Na wakati kila mtu ya Rabbi nafsi, leo itakuwaje hali yangu, leo itakuwaje hali yangu, mashaka. Alafu wewe umetoka kipofu, wakukuonesha barabara ni nani? Ndio maana nimesema upofu ule sio upofu wa Shinyanga, kwamba utamuona yule umshike mkono umwambie shehe, hebu ngoja nikuvushe barabara. Wakukuvusha barabara ya uwanja wa Kiyama ni nani? Sasa mama zangu, tukiheshimu hichi kitabu na tutakiheshimu namna gani? Habari zinakuja mbele. Ndiyo Mungu anasema hivi, qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, hivyo hivyo zilikuja aya zetu duniani ukazisahau, hukuzisoma, hukusomesha watoto wako, wala hukuzifata sheria zake. Ulikuwa wewe na dunia, dunia na wewe, wewe na Chameleone, wewe na Koffi Olomide, wewe na Pepe Kalle, wewe na Bobi Wine, wewe na mambo mengine unayojua mwenyewe. Maana leo nyumba zetu ni taarabu na vitu mbalimbali. Basi hizi ndio habari ziko kwenye majumba. Qur'ani tunazidiwa hata na Wakristo masaa 24 wanaweka ndombolo ya Yesu. Rose Muhando anasema nasikia utamu wa Yesu masaa 24. Rose Muhando anaimba ndani ya nyumba hiyo ya Christopher na mke wake Christina, hawana shaka. Lakini Huseni na Bakari wataweka hiyo CD ya Sudesi siku ya Ijumaa, tena kwa bahati mbaya. Alafu kitoka nje, mimi naitwa Mama Kamari, mme wangu anaitwa Abubakari. Nyumbani mashetani yamejaa. Shida zikitokea tuandamane, serikali ya Magufuli ilipoteza pesa. Kumbe shehe, nataka niwaambieni kina mama, shida tulizonazo sisi tumezichuma wenyewe kwa mikono yetu, na hivi ni viboko vya Mungu. Qur'ani.